Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS-BLLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
E bwana, mara baada ya waziri wa maliasili pamoja na utalii nchini Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, jana aliweza kuposti mawe mawili ambayo alikuwa amegunduliwa na Laizer ambaye ni mchimbaji mdogo tokea Mererani jijini Arusha. Mara baada ya yeye kuweza kufanikiwa kuja na yale mawe mawili, basi akawa ni bilionea na akatangazwa hivyo mpaka Mheshimiwa Rais akawa amempigia simu. Ilikuwa ni moja kati ya moment nzuri kwa wale ambao walipata airtime ya kuweza kukutana nayo, lakini kwa upande wangu mimi binafsi ilikuwa ni time ambao nilikuwa ninashangaa sana kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Nikasema oh, kweli Mwenyezi Mungu humbariki mja wake kwa wakati wake, lakini pia wanasema ahadi ya Mungu huwa haikwepeki, lakini pia mipango ya Mungu huwa ni siri na haifahamiki. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya momenti nzuri na kubwa sana kuwahi kujitokeza. Sasa Hamisi Kigwangalla aliweza kuposti picha ambayo inaonyesha mawe mawili, lakini mara baada ya kuweza kuiposti hiyo picha akaandika kwa kuishukuru serikali na kwa kumpongeza pia Laizer mara baada ya kuweza kuibuka na kuwa bilionea ambaye aliweza kukabidhiwa hundi ya pesa taslimu zaidi ya bilioni 7 za Kitanzania. Leo napo amekuja akaweka pia picha ya mtu ambaye anaonekana akiwa amemkamatia kambara, ambaye huyu kambara akisimama akiwekwa urefu ama akasimamishwa, nadhani mtoto wa mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3, miaka 4 wanaweza kalingana naye ama akawazidi kwa ukubwa. Mpaka nilikuwa najiuliza hii imekaa vipi? Lakini kitendo cha Hamisi Kigwangalla kuweza kufanya hili, aliambatanisha pia na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi. Hebu tuisome wote.
Waziri wa uvuvi
Naye anatafutwa huku jamani. Waziri wa uvuvi naye anatafutwa huku jamani. Ni ujumbe ambao ameweza kuandika kama ambavyo pia mnaweza mkawa mmeuona, moja kati ya message ambazo watu wengine tumefurahia, wengine tukachekelea, ikawa ni moja kati ya sehemu ambazo ameamua kutuonesha kwamba sio tu madini yale ambayo yamepatikana, bali kuna mambo mengine mengi ambayo inabidi watu waweze kuenjoy na kusherehekea namna ambavyo yamekuwa yakiendelea. So ni moja kati ya story ambayo nimeipata, nikasema pia ni moja kati ya story ambayo haina budi kuwafikia wana HAS-BLLION popote pale ambapo wanapatikana. Tuendelee kuenjoy, tuendelee pia kuburudika na kuhabarishwa zaidi kwenye platform hii ya HBTV na platform zote za HAS-BLLION.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya.
I'm out.
Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS-BLLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.